Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeshutumu Ukraine kwa kuwapa sumu baadhi ya wanajeshi wake katika eneo linalodhibitiwa na Urusi la mkoa wa Kusini Mashariki mwa Ukraine wa Zaporizhia mwishoni mwa mwezi Julai. Mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine alisema siku ya Jumamosi akijibu madai hayo ya sumu kuwa yalisababishwa na vikosi vya Urusi kula nyama ya makopo iliyokwisha muda wake, yani kuexpire. Baadhi ya wanajeshi wa Urusi walipelekwa katika hospitali ya kijeshi wakiwa na dalili za sumu kali kwenye miili yao mnamo Julai 31. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema uchunguzi ulionyesha seli zenye sumu aina ya botulinum katika miili yao. Pia kuhusu ukweli wa ugaidi wa kemikali ambao Urusi inadai umeidhinishwa na utawala wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Moscow inatayarisha ushahidi utakaounga mkono matokeo ya uchambuzi wote. Hata hivyo, haikusema ni wanajeshi wangapi waliokumbwa na sumu kali au hali zao zilivyo kwa sasa, au kufafanua ni upi ushahidi wa kuunga mkono shutuma hizo utakaotumika. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema matokeo ya uchunguzi huo yatatolewa kwa shirika la kuzuia silaha za kemikali OPCW na kwamba ushahidi wa ugaidi wa kemikali unaofanywa na serikali ya Kiev hivi karibuni utatumwa rasmi kwa OPCW kupitia ujumbe wa kudumu wa Urusi.